Jopo linaloongoza kandanda ya Kenya likiwa chini ya jaji mstaafu Aaron Ringera limeendelea kuomba kusaidia kifedha timu za ligi kuu humu nchini, kwani hali ni ngumu sana baada ya wadhamini wote kujiondoa. Jopo lenyewe lilitoa shilingi 300,000 kwa timu za ligi kuu na shilingi 250,000 kwa timu za NSL, hela ambazo wadau wanasema ni kidogo sana.
Mpira katika nchi yetu ya Kenya vimeenda chini kwa sababu gani? Uongozi katika mpira Kenya kwa jumla sio mzuri, hata kwenye vilabu. Lakini mimi nashukuru serikali kwa kuchukua nafasi hiyo. Wana nia nzuri, wanataka kutengeneza mpira uwe laini. Caretaker committee wameendelea, wamepewa miezi 6, tumewahesabia miezi 2 zimepita. Sasa ni wakati wao wakae chini, watengeze mpira, watengeze elections za FKF ili tuchaguane vizuri, ili tuendeshe kandanda yetu mbele. Pia ningeweza kushukuru FIFA, unaona wamenyamaza, manake wamenipatia muda sisi kama Kenya tuweze kujiandaa vizuri. Natoa heko kwa Amina na rais yetu Uhuru Kenyatta ambao walichukua jukumu hilo, na kwa saizi unaona nchi imetulia, hakuna manunguniko katika timu kwamba ni hivi na hivi, lakini zaidi ningeomba kwamba caretaker committee waje wasaidie clubs. Kuna shida ya fedha katika clubs. Wale wahisani walikuwa wanatusupport kwa FKF Premier League, wale Star Times waliweza wakajiondoa. So kwa saizi timu mingi hazina hela, na tunaomba serikali kwa unyenyekevu, tunaomba tafadhali wasaidie clubs.